Mambo vipi mwana SnS, karibu Simulizi na Sauti. Jina langu ni Ali Masubi. Leo nakuletea moja ya operesheni za kijeshi ambazo ziliwahi kufanyika kwa mafanikio makubwa sana. Ni operesheni unaweza ukasema ya kijasusi ambayo ilifahamika ama inafahamika kwa jina la Operation Mount Hope 3, ama unaweza ukasema operesheni ya Mlima wa Imani namba 3. Operesheni hii ni zile ambazo unaweza ukasema recovery operations ama operesheni ya ugomboaji wa mali ama high military value asset, ama unaweza ukasema operesheni ya ugomboaji wa bidhaa ama mali ama amana yenye thamani sana inayohitajika na nchi fulani. Sasa operesheni hii ilifanywa na Marekani kipindi kile ambacho tunasema cha vita baridi ama Cold War. Kipindi hiki cha vita baridi tunasema ni kile kipindi ambacho mara baada ya vita vya pili vya dunia kumalizika mnamo mwaka 1945 yaliibuka Marekani pamoja na Urusi kama mataifa yenye nguvu sana, lakini yanayokinzana kiitikadi. Marekani wao walikuwa wanaamini katika zile siasa za kibepari ama capitalism, huku Urusi wao wakiwa wanaamini katika siasa za kikomunisti, na mataifa haya yakafanya dunia igawanyike, Marekani akiwa na wafuasi wake, nchi za magharibi, NATO na nchi nyingine. Urusi naye akiwa na ule mwamvuli wa umoja wa Kisovieti akiwa na mataifa mengi sana ambayo yalikuwa yanafatana naye. Sasa moja ya sehemu ambayo mataifa haya yalikuwa yanashindana ilikuwa ni kwenye teknolojia, huku Marekani upande wao wakiwa wanagundua teknolojia nyingi ambazo pengine Mrusi alikuwa hana. Mrusi naye vivyo hivyo akawa anagundua teknolojia nyingi ambapo kwa upande wake unakuta Marekani hana nyingi sana. Na katika moja ya teknolojia hizo ilikuwa ni utengenezaji wa helikopta ambazo tunaweza tukaiona athari yake mpaka leo. Warusi wana helikopta za kijeshi ambazo ni bora sana mpaka leo hii. Sasa katika moja hizo helikopta kipindi hiko cha enzi za vita baridi, kulikuwa kuna helikopta moja iliyokuwa inajulikana kwa jina la Mi-25 Hind. Helikopta hii ilitengenezwa na muungano wa Kisovieti kipindi hiko, na Marekani walikuwa wanaitaka sana teknolojia hiyo. Kama nilivyosema, ni moja ya sehemu ambayo upande wa Marekani na washirika wake wao walikuwa dhaifu sana, na unaweza ukasema hawakuwa na uwezo sana na teknolojia kama ilivyokuwa upande wa umoja ule wa Kisovieti chini ya Urusi. Na Marekani kupitia CIA wakawa wamefanya majaribio ya awali, na wakawa katika majaribio hayo wakawa wamebahatika kupata helikopta kama hiyo, lakini ikawa haiko katika ule ubora ambao ni mzuri kutokana na namna ambavyo walisafirisha, ilibidi waikate kate vipande vipande, na kufika kule hawakuweza kupata teknolojia yoyote kwa sababu ilikuwa imekuwa mbovu na chakavu, haifai. Wakawa wamejaribu jaribio jingine kupitia huko Chad ambapo palikuwa pana vita. Unafahamu Chad inapatikana na Libya. Kwa hiyo kulikuwa kuna vile vita kama vita vile maarufu vya Toyota ambapo Libya iliweza kushindwa. Ni vita ambavyo silaha nyingi zilizokuwa zinatumika zilikuwa ni silaha za Usovieti ama silaha kutoka Urusi chini ya umoja wa Kisovieti. Sasa katika silaha hizo silaha nyingi zikawa zimeachwa katika kambi huko Chad, ambapo sasa katika moja ya silaha ambazo ziliachwa ilikuwa tunaweza tukasema ni helikopta ambayo ilikuwa imeachwa katika uwanja wa ndege wa Wadi Dum huko Chad. Sasa baada ya mazungumzo ya muda mrefu kati ya serikali za Ufaransa, Marekani na Chad, Marekani ikawa imepewa ruhusa ya kuichukua helikopta hiyo moja ambayo ilikuwa inamilikiwa yani na jeshi la Libya. Na Marekani sasa inavyosemwa kwamba ililipa dola za Kimarekani milioni 2 kwa kipindi hiko ambacho unaweza ukaona ni fedha nyingi sana, na nchi zetu za Kiafrika haziwezi kuacha pesa ambayo inakuwa ni nyingi kiasi hiko. Na walilipa hiyo pesa pamoja na makombora ya bora kabisa kipindi hicho ya FIM 92 Stinger, na pesa hiyo ilipo kwa serikali ya Chad. Lengo likiwa ni nini? Lengo likiwa waweze kuruhusiwa ili waweze kuikomboa ama kuichukua moja ya helikopta ambazo zilikuwa zimeachwa, yani hiyo helikopta ya Mi-25 ambayo inasemwa ilikuwa ni nzima kabisa, yani almost intact, waweze kuichukua kwenye kambi hiyo na kuweza kuisoma, yani kuweza kuichunguza na kuweza kupata teknolojia hiyo, pengine na wao waizalishe. Na jeshi la Marekani likawa limepanga kuisafirisha helikopta hiyo kwa njia ya hewa, na likawa limekiingiza sasa kikosi maalumu ambacho kina huko nchini Marekani kinajulikana kama kikosi cha 160 cha operesheni za angani, ambacho unaweza ukasema ni 160th Special Operations Aviation Regiment, na hicho ndo kikosi kikawa kimepewa jukumu maalum la kutekeleza operesheni hiyo ya ugomboaji. Sasa mnamo mwezi Aprili mwaka 1988 kikosi maalumu kikawa kimeanza mazoezi katika eneo huko New Mexico linalojulikana eneo la White Sands, na wakawa wanatumia helikopta ya MH47 Chinook. Sasa hizi helikopta za MH47 Chinook, hizi ni helikopta maarufu sana, ama unaweza ukasema ni helikopta tunasema zile ambazo zimekuwa zinatumika kwa muda mrefu Marekani na zinakuwa zinapanga boi mbili. Kazi yake hizi helikopta huwa ni kubeba mizigo mizito. Kwa hiyo wakawa wanatumia helikopta hii ambayo ndiyo ingehusika katika operation hii, wakawa wanaitumia kubeba mizigo mizito mbalimbali, wakijaribisha misheni hiyo ingeweza kufanikiwaje. Na lengo sasa lilikuwa ni kuweza kubeba mizigo hiyo katika umbali mpaka ambapo wangefikia kambi yao ilipo, ambako kungekuwa kuna ndege ambayo ndo helikopta hiyo ingeingizwa, ndege ya C5 Galaxy. Na kumbuka operation hii ilitakiwa ifanyike katika namna ambayo watu wengi wasiruhusiwe kufahamu, na hasa majeshi ya Libya yasifahamu, kwa sababu kama yangeweza kugundua basi yangeweza kuweza kuilipua hata hiyo helikopta na kuweza kuharibu operation nzima. Sasa na mnamo Mei 21 mwaka 1988 agizo rasmi la kuanza operation hiyo likawa limetolewa, yani ile order ikawa imetoka, na kikosi cha awali kikawa kimefika N'Djamena. N'Djamena huu unakuwa ni mji mkuu wa Chad. Na tarehe 31 Mei, katika wiki ya pili ya Juni, ndege ya C5 Galaxy ambayo ndo ndege hiyo nimetoka kusema, ikawa imetua moja kwa moja kutoka Fort Campbell huko Kentucky. Huko ndiyo ndege ambapo hii ya C5 Galaxy ilikuwa imetokea. Na ndege hii sasa ilikuwa imebeba helikopta mbili za MH47 na zaidi ya wanajeshi 60. Na helikopta moja tu ndo ambayo ilikuwa inahitajika, ya pili ikiwa ni ya akiba kama endapo kungekuwa na matatizo ya kiufundi katika helikopta moja. Hii MH47 ndo ile helikopta nilokuambia Chinook ambayo inatakiwa ibebe. Kwa hiyo wakawa wamebeba moja na moja ya akiba. Sasa usiku wa manane mnamo tarehe 11 Juni, Chinook mbili zikawa zimeondoka kutoka mji mkuu wa N'Djamena huko Chad, na zikawa zimeenda sasa huko Wadi Dum, huko ambako sasa ndio inakuwa ni karibu tunasema na mpaka ule wa Libya, ambapo ni umbali wa kilomita 890. Sio mchezo. Kilomita 890 kutokea mji mkuu, unaweza ukaona ni distance ambayo ni kubwa sana. Sasa operation hii ikawa kama nilivyosema, ilikuwa inatakiwa ifanyike kwa usiri ambao ni mkubwa sana, ili kuepusha wale wanajeshi wa Libya ambao walikuwa karibu, wangeweza wakashtua kwamba helikopta yao inatakiwa kugombolewa, na kama wangejua hivyo wangeweza kuilipua na kuharibu operation nzima. Sasa huko Wadi Dom, kikosi cha awali kilikuwa kimesha hakikisha eneo hilo na kuiandaa ile ndege ya Hindi Mi-25 Hind kwa ajili ya usafirishaji. Ingawa helikopta hiyo ilikuwa karibu kuweza kuruka, ungeweza ukajiuliza kwamba kwa nini helikopta hiyo wasingeweza kuirusha, lakini helikopta hiyo kama ingerushwa, iliangaliwa na kuona kwamba katika moja ya injini zake kulikuwa kuna shimo la risasi. Kwa hiyo kuirusha ingekuwa ni hatari zaidi, pengine ingeweza ikalipuka. Kwa hiyo njia bora ilikuwa ni kuibeba na helikopta nyingine, yani hiyo Chinook. Kwa hiyo baada sasa ya kufanikisha kuifunga zile minyororo, nyororo mbalimbali zikawa zimefungwa kwenye ile ndege, Chinook ikawa imeruka angani, ambayo Chinook ndo imeibeba hiyo Helikopta ya Hind hiyo Mi-25 Hind, na safari ya kuanza N'Djamena, mji mkuu wa Chad, ikawa imeanza. Huku njiani sasa ndege hizo zikiwa zimesimama katika vituo vya mawili kwa ajili ya kujaza mafuta, ambavyo vituo hivi vilikuwa vimeandaliwa na jeshi la anga la Marekani pamoja na kikosi cha kigeni cha Ufaransa. Tunafahamu kwamba vikosi vya Ufaransa vimekuwepo katika eneo hilo, katika ukanda huo kwa miaka mingi sana, way back, tangu miaka hiyo. Ndio maana sio ajabu kushangaa Marekani akiwa katika ushirika na nchi ya Ufaransa. Sasa mwisho wa operesheni, msafara ule ukawa umefanikiwa kufika salama N'Djamena, lakini kukawa kuna changamoto ya dhoruba kali sana ya mchanga. Kwa hiyo sasa ikawa msafara ule ikabidi kwanza kusubiria hadi hali itulie, na baada hali kutulia ndege ile ya Hind ikawa imepakiwa kwenye ndege ile ya usafirishaji ya C5. Sasa ya kujiuliza, kwa sababu ndege C5 ilikuja moja, ile C5 moja ikawa imeisafirisha ile ndege mpaka Marekani, lakini zile helikopta mbili za MH47 Chinook zenyewe zikawa zimetenganishwa na kurudishwa Marekani kwa ndege nyingine ya C5. Sasa baada ya kufika Marekani, ndege ya Hind ikawa imefika kule Fort Rucker na tarehe 16 Juni mwaka 1988 ikawa imefanyiwa marekebisho na kuanza kuruka tena kwa madhumuni ya utafiti. Na baadaye ndege hii ikawa imeweza kutumika katika mazoezi ya kijeshi kama yale mazoezi ya kijeshi mbalimbali ya ndege, ya kujaribu kuangalia ndege za adui, lakini pia kikubwa zaidi ilikuwa ni kuweza kuangalia ni teknolojia gani ambayo iliweza kutumika na ndege hiyo ambayo kwa kipindi hiko ilikuwa ni bora sana. Hili linabaki kuwa funzo kwamba na kuona kiasi gani nchi za wenzetu zinaweza zikatumia nguvu kubwa sana, zikatumia pesa nyingi sana, zikatumia akili nyingi sana, mradi tu waweze kuchukua teknolojia fulani adimu kutoka sehemu fulani. Na ndio maana pengine mpaka leo tunaona nchi ya Marekani imekuwa ni ngumu sana linapokuja swala la teknolojia yake fulani kuweza kuruhusu teknolojia hiyo iweze kutoka nchini Marekani na kwenda sehemu nyingine. Unaweza ukaona upande wa chips zile tunasema chips zinazoweza zikatengeneza artificial intelligence ama zikawezesha artificial intelligence kama high advanced chips zinazotengenezwa na Nvidia kama A100 ama H100. Hizo zote zimepigwa marufuku zisiweze kuzifikia nchi kama vile nchi ya China ama nchi ya Urusi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani wenzetu wanailinda teknolojia, kwa sababu pengine wao pia walikuwa wana uwezo, wanaelewa ile nguvu ya teknolojia na wakawa waliwekeza kwenye operation kama hii. Lengo tu ilikuwa ni kuweza kuchukua teknolojia ya Mrusi ambayo walikuwa nayo kwa kipindi hiko. Na mnamo mwaka 2012 ndege hii sasa ambayo iliibiwa kipindi hiko, iliibwa kipindi hiko ama iligombolewa kipindi hiko, iliweza kuchukuliwa na kupelekwa huko Southern Museum of Flight, yani kwenye makumbusho unaweza ukasema maalumu ya kwa ajili unaweza ukasema ya makumbusho maalum kwa ajili ya maonyesho ama kwa ajili ya kuweka vifaa vile vya anga, ambayo makumbusho haya yako huko Birmingham, Alabama, na ile helikopta ikawa imehifadhiwa huko hapo ambapo ipo hadi leo, na imekuwa ni kama kumbukumbu ya operesheni hii ya kijasusi ambayo ilijaa ustadi, ujasiri na usiri mkubwa sana. Na hiyo ndiyo ilikuwa Operation Mount Hope 3 ambayo kama nilivyosema inabaki kuwa moja ya operesheni kubwa sana kuwahi kufanyika duniani, na lengo kubwa lilikuwa ni kuiba ama kuweza kugomboa ile helikopta ya nchi ya Urusi ama Umoja wa Kisovieti kipindi hiko, ili kuweza kudukua na kuona ni teknolojia gani iliyotumika.
Hivi siku za karibuni pia CIA tulisikia huko Ukraine wakijaribu kuwarubuni marubani wa Urusi waweze kurusha zile ndege kama Tu 125 Tupolev, zile bomba za Mrusi. Kwa hiyo si jambo ambalo ni geni sana mataifa haya ambayo yalikuwa yanafanyiana. Hata Warusi nao nitakuletea story, zipo teknolojia ambazo waliweza kuziiba au waliweza kufanya utaratibu na kuzichukua kutoka kwa mahasimu wao kipindi hiko, ambao walikuwa ni nchi za Marekani na washirika wake.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.